Makofi. Usimshangae jirani yako, mpigie Bwana Yesu makofi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kazi moja tu, kumshangilia aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, kumshangilia aliye mfalme wa safari yetu. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Can you please clap your hands for Jesus? Ikasaikabaria. Tunakushukuru Bwana Yesu, tunalibariki jina lako, tunauenzi ukuu wako na mamlaka yako. Hakika kuna baba kama wewe, hakika kuna mshindi kama wewe, hakika kuna mtakatifu kama wewe. Rapasaikarabasepa. Tumetembea na kuzunguka, lakini hatukuja kupata kuona Mungu kama wewe, hatukupata kuona baba kama wewe, hatukupata kuona mtakatifu kama wewe. Pigia Bwana Yesu makofi. Ikapasaikarabasema. Tunaungana na mbingu wakati huu tukimshangilia Bwana Yesu. Saikaporesika. Shangilia Bwana Yesu. Rabasaikaporesinarabasaika. We glorify your name, Father. We give you the glory, Father. Rapasaya bariasika, rikarabasaya pariasika, rikapasaika. Wale wanainama usiku na mchana, wanainama usiku na mchana, wakisema wewe ni mtakatifu, wakisema unastahili, wakisema wewe ni mtakatifu. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Ikasaika Baba. Tunalitukuza jina lako, tunakuazimisha mfalme wa amani. Hakika kuna Mungu kama wewe, hakika mtakatifu hayupo kama wewe. Pigia Bwana Yesu makofi. Kama unajua aliwahi kukuvusha katika jambo fulani, pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Kama unajua amekutoa kwenye giza, pigia Bwana Yesu makofi. Kama unatambua kwamba hata sasa yeye ni tumaini lako, pigia Bwana Yesu makofi. Kama unajua kwamba amekutoa kwenye magonjwa, pigia Bwana Yesu makofi. Kama unajua hata sasa yeye ni nguvu yako, pigia Bwana Yesu makofi. Kama unajua hata sasa yeye ni ngome yako, pigia Bwana Yesu makofi. Kama unatambua atakutoa katika jaribu ulilonalo hata sasa, pigia Bwana Yesu makofi. Rikabaseka. Haya sindarabaseba, uriasikarabaseba, halikaseka. Tunalitukuza jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae pale ulipo. Tunamshukuru Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa ajili ya uaminifu wake katika maisha yetu. Haleluya. Kila mmoja akiambiwa inuka atoe ushuhuda juu ya maisha yake, anaweza kutoa ushuhuda wa namna fulani juu ya maisha yake. Anaweza kushuhudia ni kwa namna gani Yesu Kristo amekuwa ni ngome kwake, amekuwa ni nguvu kwake, amekuwa ni usalama kwake, amekuwa ni mahali pa makimbilio kwake. Ndio maana Daudi akasema, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Haleluya. Namshukuru Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga kwa ajili ya wakati huu mzuri kabisa ambao amenipa kusimama mbele yenu siku ya leo. Najua kwamba sistahili kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniangalia kwa mwili hii ni kasha tu nimevaa, lakini naamini kwamba yuko mtu ndani yangu ambao ni roho iliyo ndani ya babangu wa kiroho Nabii Sanga ambaye amesimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kwamba Mungu ni roho, si ndio? Na yupo roho wa Yesu Kristo, si ndio? Ambaye hana mwili. Maana yake ni kwamba anatumia miili ya watu. Haleluya. Kwa hiyo sijajisimamisha peke yangu mwenyewe hapa mbele, lakini nimetumwa na baba yangu wa kiroho Nabii Sanga, tena specifically kwa message specific kabisa. Kwa hiyo naamini kwamba kuna mtu mmoja ambaye siku ya leo atakwenda kutoka katika dimbwi la mawazo, atatoka katika uchungu, atatoka katika vifungo, atatoka mahali ambapo yamkini ni umekuwa kipofu kwa ajili ya changamoto, lakini unakwenda kupata nguvu mpya siku ya leo. Neno la Mungu linasema kwamba kuna wengine watazimia, watakosa nguvu, lakini yupo awatiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo pale ulipo unakwenda kusimama tena katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi umekaa na hiyo changamoto kwa miaka mingapi, haijalishi umepitia mazingira gani ndani ya hiyo changamoto, lakini ninachojua ni kwamba Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga atakwenda kuihuisha tena roho yako siku ya leo. Atakwenda kukuinua tena pale ulipo kwa upya. Atakwenda kuweka tumaini jipya tena ndani yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Baba akanituma akasema, kawaambie watoto wangu ya kwamba usiruhusu changamoto yako iharibu mahusiano yako na Kristo. Hallelujah. Don't let your challenge destroy your relationship with God. Hallelujah. Hallelujah. Kwa nini? Kwa sababu katikati ya changamoto kuna namna fulani kama kukata tamaa na kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ya kukata tamaa na kuanguka, kuna kuzimia katikati ya changamoto. Lakini akasema usiruhusu changamoto ikakutoa ikaharibu mahusiano yako na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naamini siku ya leo naongea na mtu ambaye yamkini alipitia ugonjwa, naongea na mtu ambaye yamkini anapitia shida ya ndoa anavyoongea, naongea na mtu ambaye anasikiliza Roho Mtakatifu ananifundisha nini leo. Lakini naamini kwamba unapofungua masikio yako ya rohoni siku ya leo, fungua masikio yako ya rohoni, usimwangalie Neema anayetembea hapa mbele, mwambie Roho Mtakatifu nifundishe, ni mimi niliyelengwa siku ya leo, kwa sababu aliyetupa somo hili ni baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Maana yake ni kwamba anajua kuna mtu anapitia hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Changamoto ni nini basi? Changamoto ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto ni nini? Ukitafakari kwa maneno mepesi tu ya kawaida, changamoto ni nini? Kitu ambacho kinakuja kukuchallenge. Anasema challenge. Challenge ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima imani yetu ipimwe. Mwambie jirani yako, lazima imani yako ipimwe. Lazima imani yako ipimwe. Ni kwa kiasi gani uko tayari kutembea na huyu Yesu Kristo? Naamini kuna wengine wameokoka siku ya leo, kuna wengine waliokoka wiki iliyopita, kuna wengine wako ndani ya wokovu miaka 5, miaka 10 iliyopita. Lakini changamoto maana yake nini? Changamoto ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na inawezekana kuna mtu anampokea Kristo lakini bado bila kumjua huyu Kristo ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Kristo ni nani? Ni mtu wa namna gani? Ni kitu gani ambacho nimempokea Kristo? Mwingine nafikiri nimpokea Kristo, labda kuna moto fulani utaingia ndani yangu, au labda kuna ubaridi fulani utaingia ndani yangu. Ama nikimpokea Kristo nitaacha kula mchicha kabisa, nitakuwa kula chips na mayai kila siku. Nikimpokea Kristo nitakuwa mtu tu asiyewaza chochote kuhusiana na fedha, kuhusiana na vyakula nyumbani. Mimi itakuwa ni mteremko tu, nitapata ada za watoto, ndoa yangu itakuwa na amani kwa sababu nimempokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ni nini basi? Changamoto ni kitu ambacho lazima kiruhusiwe kije kwako, ambacho kitakufanya kama vile uachane na huyu Yesu uliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni namna fulani ya upinzani fulani katika ulimwengu wa roho. Yamkini kinakuja kwa njia ya mwili, lakini kinalenga ulimwengu wa roho, kinalenga kugusa imani yako, kinalenga kukutikisa tikisa, kukutikisa tikisa, kupepeta pepeta moyo wako, kupepeta na kutikisa imani yako kwa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibilisi yuko pale pia kutumia kitu hicho hicho kuangalia kwamba utaanguka, utamwacha Ukristo. Lakini changamoto hiyo hiyo Kristo anaitumia ili kwamba ajidhihirishe kwako, ili kwamba akutambulishe ya kwamba mwanangu, mimi uliyenipokea mimi ni wa namna hii, ili ya kwamba akutambulishe mwanangu, damu yangu inayoita kila siku, damu yangu ukuu wake ndio huu, mwanangu ukuu wa neno langu na jina langu ndio huu. Ni namna ambavyo Kristo anaruhusu kujitambulisha kwetu, ni namna ambavyo hali ambayo Kristo anaruhusu kwenye maisha yangu na yako ili kujitambulisha kwako. Anajitambulisha kwa namna ya ajabu. Ndipo utatoka kwenye changamoto ile ukiwa unajua, aha, kumbe Kristo niliyempokea, hii ndio maana ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini umeokoka miaka 10 iliyopita, yamkini umeanza kumsikia Yesu, wengine wana miaka 30, 50 iliyopita wamempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini napenda kuamini kwamba katika miaka 50 hiyo kuna namna ambavyo kwa hatua kwa hatua amekuwa akijidhihirisha kwako. Ukifika hatua hii anaachilia tena jaribu, ajidhihirishe tena kwa ukuu. Maana yake ni kwamba kama unapanda ngazi, umeanza ngazi ya kwanza, ukaenda ngazi ya pili, huwezi kwenda ngazi ya tatu bila kuruhusu changamoto. Kila ngazi unaopanda unaona ukuu mpya wa jina la Yesu Kristo. Kila ngazi unaopanda unatambua uwezo mpya wa damu ya Yesu Kristo. Kila ngazi unaopanda unatambua kumbe Kristo anaweza kuponya magonjwa. Kila ngazi unaopanda unatambua kumbe Kristo anaweza kufufua wafu. Kila ngazi unaopanda na kila ngazi utakayopanda.
Lakini tambua kwamba kuna kitu lazima kije hapo kabla hujaona hizo baraka. Kuna namna ambavyo Mungu ataachilia kitu ili ya kwamba ujue uwezo wake, kwa namna kwamba unapopokea zile baraka zisije zikatawala maisha yako, zisije zikaingilia uhusiano wako na Yesu Kristo. Don't let your challenges destroy your relationship with God. Everything is relationship. Cha msingi ni mahusiano. Ndio maana Kristo akafa msalabani kwa ajili yangu na wewe. Alikuwa analenga mahusiano, kwa sababu mahusiano mwanadamu na Mungu alishavunjika zamani. Ilikuwa ni giza totoro, hapakuwa na namna kuwasiliana na Mungu aliye mbinguni. Akamtuma Yesu Kristo mwanae wa pekee, akaja kurudisha mahusiano. Na ndio maana sasa unaweza kusema Baba, katika jina la Yesu, anaitikia. Hakuna giza tena. There is no more struggling again. Analenga tuhusiane naye, analenga tumkumbatie, analenga tumshikilie, analenga sana kuongezeka kima hadi kima. That's the purpose of challenges. Analenga kuongezeka kima katika ulimwengu wa roho. Hapendi ukakaa hatua moja, na kama mawazo yako na nia yako ya ndani unapanga kwamba naendelea kupress, I will just continue to press. What the meaning of pressing? Kwamba natamani kumjua Yesu kila siku, natamani kumjua Yesu kila siku, natamani kumjua Mungu kila siku, natamani kumjua Mungu kila siku. Maana yake ni kwamba kuwa tayari kwa ajili ya majaribu. Rabasapa. Challenges is your life. Mwambie jirani yako, challenges is your life. Mwambie jirani yako, je, wewe ni Mkristo? Muulize jirani yako, wewe ni Mkristo? Majaribu ni sehemu ya maisha yako. Majaribu ni sehemu ya maisha yako. Neno la Mungu linasema msijisumbue katika neno lolote. Msijisumbue, msijisumbue. Haleluya. Kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru. Lakini siku hizi tunajisumbua, tunajisumbua sana. Kuna mahali nilipita siku si nyingi, nikafundishwa namna gani tunajisumbua. Tunajisumbua sana na vitu ambavyo tunavipitia. Kuna hali inaweza kupita namna hii, ukajikuta unasumbuka na ile hali. Physically unajishughulisha sana, lakini kama Mungu ameruhusu hali ije kwako, hawezi kuruhusu msaada wowote wa kibinadamu. Atahakikisha unatambua tu kwamba kwa hichi nilichoruhusu upitie, tambua kwamba hakuna mwanadamu anaweza kukuvusha mahali hapo. Nataka uniangalie mimi peke yangu. Nataka uniangalie mimi peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naamini ya kwamba naongea na watu ambao wamewahi kufika kwenye njia panda. Unaona kwamba hichi kitu hakiwezekana kabisa. Ni kuna wakati nilifika mahali nikasema huu muziki ni wa Yesu Kristo mwenyewe, kwa sababu aliruhusu nijishughulishe ili nijifunze namna ambavyo inakuaje kwamba anamaanisha nini anaposema ya kwamba msijisumbue katika neno lolote, msijisumbue katika neno lolote. Kwa hiyo nilisumbuka sana, nikasumbuka na kuhangaika sana, lakini mwisho wa siku nilikaa chini, nilikaa chini, nilikaa chini, akinifundisha kwamba it's me only, ni mimi tu peke yako, niangalie, uniangalie mimi tu peke yangu. Achilia moyo wako mbele ya Kristo, mwambie Bwana Yesu, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi. Unapita. Ndio maana siku moja baba yetu wa kiroho akatufundisha akasema, it depends, inauma, inaumiza, but glory belongs to Jesus. Inauma, lakini utukufu unamwendea Yesu Kristo peke yake. Hakuna wakati ambao Yesu Kristo Roho Mtakatifu anakuwa karibu na mtu kama wakati wa majaribu. Hakuna wakati ambao anakuwa karibu na wewe kama vile mtu aliyekukumbatia kwa nguvu namna hii, kama wakati wa majaribu. Anakuwa karibu na wewe saa hiyo kuliko wakati mwingine. Even you can hear, unaweza kusikia sauti yake more louder in your challenge, kwa sababu umetambua kwamba msaada wangu ni Yesu peke yake. Haleluya. Haleluya. Wakati huo anakuwa karibu na wewe, lakini tuwe na ufahamu ndani yako ya kwamba yuko karibu na mimi, utamuona. Uwe na ufahamu ndani yako ya kwamba hakuna njia mbadala, njia ni Yesu Kristo peke yake. Lakini uwe na ufahamu ndani yako ya kwamba amenipitisha kwa sababu ananipenda. Uwe na ufahamu ndani yako kwamba is the only Father, kwamba ni Baba peke yake, is the provider Alone. Ni mlinzi peke yake, ni tumaini peke yake, ni mfanya njia peke yake. Uwe na ufahamu ndani yako. Haleluya. Haijalishi unapitia kitu gani, usiruhusu kabisa challenge yako ikabomoa na kuharibu uhusiano wako na Kristo, kwa sababu hapo ni mahali pekee penye nguvu na uweza. Ndio maana Daudi akatambua akasema, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike milele. Ukikimbilia kwa mganga wa kienyeji utaaibika tu, ukikimbilia kwa mwanadamu utaaibika tu, ukikimbilia watu wenye mali zao utaaibika tu. Wengine wamekimbilia kwa ushauri wa dunia hii, wengine wamekimbilia kwenye internet kutafuta ushauri, wakakimbilia kwa watu na majirani, utapata aibu. Mahali pekee ambako hakuna aibu wala majuto ni kwa Yesu Kristo peke yake. Introduction. Introduction. Unampokea Yesu Kristo, lakini kuna wakati atapenda ajitambulishe kwako, ajitambulishe kwako kwamba mimi ni baba unayeniimba kila siku, ya kwamba mimi ni mfalme wa amani. Najitambulisha kwako kwa njia ya changamoto hii, unione kwamba mimi ni mfalme wa amani. Anajitambulisha jinsi ambavyo unaimba kila siku ya kwamba mimi ni mfanya njia. Najitambulisha kwako mwanangu kupitia changamoto hii ya kwamba mimi ni mfanya njia. Lakini hataruhusu jambo kwako ambalo unaona hakuna njia ya kupita, na atafanya njia mahali ambapo ufahamu wako umefika mwisho, mahali ambapo matumaini yako yamefika mwisho. Atafanya njia kuonyesha kwamba kwa nguvu zako usingeweza, kuonyesha kwamba hakutakuwa na msaada kutoka kwa mwanadamu mwingine yote, kuonyesha kwamba mimi ni Mungu mwenye nguvu, ni tumaini, ni mfalme wa ajabu, ni mshauri wa ajabu. Haleluya. Usiruhusu changamoto yako ikaharibu uhusiano wako na Kristo. Aidha ni fedha, aidha ukishika hichi hakiendi, unajiuliza maswali, mbona nimempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wangu, lakini hata nikifanya chochote hakiendi. Bwana, nimelima mashamba, kila nikaribia kuvuna yanaibiwa, yanaoza. Bwana, kila nikishika fedha hazikae katika mkono wangu, inakuwaje? Wengine anasema nimeomba sana kwa ajili ya mke wangu, imeshindikana, imeshindikana. Bwana Mungu ameruhusu hili kwangu, ni ngumu, sioni njia. Haleluya. Wengine anasema mbona mume wangu imekuwa hivi, ni ngumu, sioni njia. Kristo anakuambia nimekuja kujitambulisha kwako kwa njia hii. Haleluya. Baba yetu wa kiroho siku moja alisema, akasema hauwezi kujua thamani ya jina la Yesu Kristo mpaka upitie changamoto. Huwezi kujua thamani ya damu ya Yesu mpaka upitie changamoto. Wangapi wanajua namna ambavyo wakati mwingine viongozi wetu wanaitwa kwenda kufungua kitu fulani, labda ni jengo ama ni shirika fulani, kampuni fulani, chochote kile. Kwa kabla kiongozi hajafika pale, inawezekana ni rais ama ni waziri ama ni mkuu wa wilaya ama ni yoyote yule, anakwenda kuzindua kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakwenda kuzindua kitu fulani, kitu fulani namna hii, kama jengo ama kitu chochote kile. Kuna namna ambavyo wanafanya. Wengine wanaweka utepe, wanafunga utepe. Haleluya. Aidha afunge utepe, akifika mgeni rasmi kuzindua, anashika mkasi, anakata utepe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimezindua. Haleluya. Anasema nimezindua. Na hii naongea kama umempokea Kristo, hata kama umempokea leo, tambua ufahamu huu uingie ndani ya moyo wako, ili ya kwamba miguu yako itiwe nguvu unapopitiwa na kitu cha namna hiyo. Usijiulize maswali mengi, miguu yako itiwe nguvu kumtafuta Kristo sana na kutafuta uso wake sana. Haleluya. Kwa wengine wanakata utepe namna hii, lakini wengine kama ni kitu kinazinduliwa, labda kimefichwa, maandishi fulani yamefichwa namna hii, yamefichwa na pazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo pazia labda litakuwa limechanwa katikati hapo, basi litakuwa limefungwa namna ile. Kwa watu wanapokaa kwenye viti, wageni waalikwa anakaa kwenye viti, lakini hawajui kilichofichwa hapo nyuma na pazia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema kwa sababu nimepitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kila siku nalitaja jina la Yesu, kila siku naomba, kila siku nasoma Biblia, kila siku nafundishwa theoretically, lakini ikaja wakati wa practical. Haleluya. Kwa hiyo tukaona pazia yetu imefungwa namna hii, imepasuliwa pale katikati. Hey, nikapitia nilivyopitia, nilipopita, nikapita, nikapita, nikafika mahali fulani namna hii. Lakini kati ya kile kitu nilipitia masomo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika mwisho nikagundua kama nimetoka usingizini. Ilikuwa ni kama vile mtu amekuja sasa akafanya mikono yake miwili namna hii, akafungua pazia mkono, akavuta pazia upande huu na huu, na nilichokiona pale ilikuwa ni Jesus. Jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika ulimwengu wa roho maana yake ni kwamba basi anajidhihirisha kwako. I am this Jesus you are calling every day. Hii ndio Yesu unaniita kila siku. Hii ndio damu yangu na nguvu zangu unazoziita kila siku. He is introducing himself to us. Anajitambulisha kwa upya katika nguvu zake, katika uwezo wake kupitia majaribu. Haleluya. Haleluya. Naamini kuna kingine tena yamkini kinakuja. Nitaona jina la Yesu tena kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Unapotarajia ukuu, tarajia pia na kupitia mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tasoma mstari, fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Danieli 3:14 pale pa 17.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana Yesu kitabu cha Danieli sura ya 3 na mstari wa 14 mpaka 17. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hamkumtumikia Mungu wangu wala kusujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zamori na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Haleluya. Hawa ni watu waliokuwa wakimtegemea Mungu, tunawafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watu waliokuwa wakimtegemea Mungu, tunawafahamu. Lakini naamini kwamba walikuwa kwenye hatua fulani ya namna ambavyo Mungu alikuwa akiwaongeza kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kile Mungu alikijua, sema alikijua. Mungu alikijua, alijua kwa sababu aliweka mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadreza anasema kwamba ni nani, naye ni nani Mungu huyo atakaye kuwaokoa ninyi na mkono wangu? Naye ni nani Mungu huyo? Ukiangalia Biblia yako, hilo neno Mungu lina herufi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba huyu Nebukadreza hakumtambua vizuri Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadreza ina maana kwamba ni mtu aliyekuwa akiamini miungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema naye ni nani Mungu yule? Akisema kwamba je, Mungu wenu aliye juu muumba mbingu na nchi aweza kuokoa katika mkono wangu? Hakujua nguvu na uweza wa Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Haleluya. Wana ukamwambia kama ni hivyo basi tuko tayari. Tuko tayari kuingia katika tanuru la moto kama ni hivyo basi, kwa sababu aliwapa muda. Sema aliwapa muda. Kumbuka kwamba kuna mbiu zilipigwa tayari mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wakapiga magoti wakisujudia, wakamsujudia ile sanamu ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfalme aliwapa muda tena wajifikirie na kutafakari mara mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe. Alisema sasa mkiwa tayari, mtakaposikia tena panda, maana yake ni kwamba kwa mara ya pili ikapigwa panda kwa ajili tu ya wale watatu. Bwana Yesu asifiwe. Ile panda ya kwanza ilishapita, kila mmoja akapiga magoti katika ile sanamu ya dhahabu, lakini hawa wakapewa second chance.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake ni kwamba walikuwa katika hatari ya kwamba baada ya hapo tu ni kuingia katika tanuru la moto. Haleluya. Maana yake ni kwamba napenda kuamini kwa sababu walimtambua Mungu wao, hakuwa na sababu ya kuwaza mara mbili. Wakamwambia Bwana, kama ni vipi, hata kama tukifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia haituambii ya kwamba Roho Mtakatifu aliongea nao akamwambia, wanangu hamtakufa, nendeni kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapakuwa na ahadi ambayo imeandikwa kwenye Biblia, si ndio? Haleluya. Haleluya. Lakini wale wasema potelea mbali, hata kama ni kufa tutakufa, lakini tufe imani yetu ikiwa inamwamini Yesu Kristo peke yake, Mungu muumba mbingu na nchi. Hatuwezi kumsikiliza mfalme kuabudu sanamu ya dhahabu. Imani zetu zitaendelea kumshikilia huyu Mungu kwa sababu tunaamini hata tukifa tutakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yamkini huko hapo unasema ndoa yangu imeleta shida sana. Ndoa yangu imeleta shida sana. Wanashauri fanya hivi na fanya vile na fanya vile, lakini unasema hapana, sitajisumbua kwa neno lolote, nitaendelea kumpiga magoti mbele ya Mungu wa babangu wa kiroho na Bisanga, hata kama iweje, hata kama akiniacha, hata kama akiniacha kawa tena, lakini nitaendelea kumlilia huyu Mungu, na kwa sababu hata kama mwanadamu akiniacha, bado nitabaki na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni hivyo basi na mimi naamua vinginevyo. Kama ni hivyo, nimeamua kubaki na Yesu Kristo. Kama ni hivyo, hata kama akisema umeuguzwa hospitali, madawa na madawa umekunywa, Bwana wewe Yesu umeendelea kumng'ang'ania. Kama ni hivyo, Yesu amefanya mbingu kwa ajili yangu. Nikiondoka duniani atanipokea tena kule juu. Kama ni hivyo, siendi kwa mganga wa kienyeji, siendi popote. Hata kama mkisema nisipokwenda kwa waganga nitakufa, kama ni hivyo, bora nife niende katika mikono ya Kristo. Mwingine anasema nimeambiwa sana na mabisanga mara nyingi ya kwamba nitaolewa lakini mume simuoni. Naambiwa nitaolewa lakini mume simuoni kila siku. Wenzako wanakuambia zaa tu, unazeeka hujawahi kupata mtoto, hebu zaa tu, hebu zaa hata mmoja hata wawili. Mbona wanaume wabaki huko nje? Mwambie hata kama ni hivyo, bali bado nitamng'ang'ania Mungu wa babangu akiroho Bisanga. Nitang'ang'ana tu, nitaendelea kung'ang'ana. Mbona Ibrahim na mke wake waliendelea kung'ang'ana na katika uzee wao wakapata mtoto? Naamini kwamba neno la nabii haliwezi kudondoka. Bado nitaendelea kusubiri, bado nitaendelea kusubiri, maana iko siku Bwana atafanya makuu kwenye maisha yangu. Usiruhusu changamoto ya kukawia kuolewa ikakutoa katika uwepo wa Mungu. Haleluya, haleluya. Fungua waraka wa Yakobo.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu muangukiapo katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Haleluya. Anasema mnapoangukia katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. It means majaribu tunajikuta tumeangukia. It's something hujafanya maandalizi yoyote kwa upeo wako wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho hujakitegemea kuja wala hujawahi kupangilia. Bwana Yesu asifiwe. Na yamkini Mungu alifanya kwa namna hii kwa sababu kuna baadhi ya vitu labda angekuonyesha mapema kwamba itakuwa ni ya maumivu kiasi gani, usingekubali kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ni baba mwema, anaruhusu tuangukie. Maana yake ni kwamba ghafla katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo anapoonyesha ukuu wake. Haleluya. Lakini tambua kitu kimoja, mtoto wa Mungu, naomba unisikilize kwa makini sana.
Tambua kitu kimoja, ya kwamba kabla hujaingia na kuangukia katika lile jaribu, Yesu anakuwa yuko tayari ndani ya lile jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa ni mwenyeji wako ndani ya lile jaribu. Ametangulia katika lile jaribu, na ndio maana anasema kwamba hawezi kuruhusu jaribu likashinda uwezo wako. Hata kama ufahamu wako na akili yako inakwambia kwamba hichi kitu ni kigumu, hakina njia nyingine, lakini ukikumbuka kwamba alisema haiwezi kushinda uwezo wako, alikuwa akimaanisha ya kwamba yeye yuko ndani ya lile jaribu tayari, alishaingia tayari. Yeye yupo, ni mwenyeji wako katika jaribu na anakuwa karibu na wewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa ameshaandaa kila kitu, anakuwa ameshaandaa mazingira yote, anajua ni kwa namna gani utapita pale na wakati gani utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kutambua walipotupwa katika tanuru la moto, wale watumishi wa Mungu walimkuta mtu tayari mule katika moto, mfano wa miungu yuko tayari katika moto. Na ndio maana tunaambiwa watu walipoingia na nguo zao hata moshi hawakunuka, kwa sababu alikuwa mtu ameshajaa kwenye ule moto, amejaa kwenye moto. Haleluya! Na ndio maana alikuwa akitembea, Mfalme Nebukadreza anashangaa, anasema jamani, mawaziri wangu tazameni, hebu kabineti mtazame mshangae, tumetupa watu wangapi katika moto? Hata na walinzi, watu ambao walishiriki kuwatupa wakateketea kwa moto, kwa namna ambavyo ilikolezwa ile tanuru mara 7 zaidi ya ukali wake. Lakini Kristo alikuwa ameshatangulia katika lile tanuru, na naamini kwamba Mungu aliruhusu kufungua macho ya Nebukadreza atambue kwamba these people, they are not alone, hawako peke yao. Aliamua kujitambulisha kwa Nebukadreza, akasema hata wanne tunayemwona ni mfano wa mwana wa Mungu, huyu sio mwanadamu wa kawaida. He is there already. He's there already. Kabla hujahangaika na ada za watoto za shule, he's there already. Yuko pale tayari. Alishaandaa na watu wa kucontribute kwa ajili ya ada. Kabla hujaingia kwenye tatizo la ndoa, he's there already. He's there already. Wewe unakuwa unakuja nyuma. Na ndio maana anasema kila nilipo na wao wawepo. Kila nilipo, maana yake ni kwamba nitatangulia na wengine watanifuata. Maana mimi ni mchungaji na kondoo nitatangulia na wananifuata nyuma. Kila nitakapokuwepo na wao watakuwepo. He is there already. Why are you crying? Kwa nini unalia? Unalalamika? Unalia usiku kucha. Tafadhali naomba wakati unapita kwenye majaribu, unapokuwa unalia, machozi yako yasitoke katika macho ya kibinadamu. Haya machozi yatoke katika moyo. Haya majaribu yakukute kwenye maombi. Majaribu yako yakukute kwenye maombi. Haya wakati wa majaribu, ukitaka kujua wakati wa majaribu yuko pale. Haya wakati unapitia majaribu, unasikia ile nguvu ya maombi imeongezeka maradufu. Ule uweza na shauku ya kumtafuta Kristo umeongezeka maradufu. Kama ulikuwa unaomba kwa nusu saa, waweza kwenda hata masaa matatu, kwa sababu the thing, hicho kitu kinauma. Maana yake ni kwamba kinahitaji nguvu. Unapotumia nguvu sana katika kuomba, kumtafuta Yesu Kristo, ndipo anajifunua kwako. Atakwambia, mwanangu, mimi ndiye Yesu Kristo uliyenipokea, na huu ndio uwezo wangu, na huu ndio ukuu wangu, na hii ndio amani yangu. Bwana Yesu asifiwe. He is there already. He's there. Alijua yuko hapo. Siku nyingi ametangulia humo ndani. He is there already. Oh, saikapa. Alijua Yesu, akajua kuna siku ambayo tangazo litapita Waisraeli wote kuuawa. Alijua. He was there already. Nikasema kuna siku mfalme, anasema kuna siku huyo aliye msaidizi wa mfalme, kila mmoja anamtambua Hamani mahali hapa. Kristo alijua iko siku, kwa sababu Mordekai alikuwa pale muda mrefu, alikuwa akilinda mlango muda mrefu. Hamani alikuwepo pale. Ukiangalia sana mazingira, waweza kuona kwamba Esther asingeingia mahali pale, Waisraeli wangeangamia wote, kwa sababu Mordekai ni Myahudi na yule aliyekuwa pale ni Hamani, vitu viwili tofauti. Maana yake ni kwamba hata mbio ingetangazwa wauawe, wangeuawa, but because he was there, alikuwepo pale, akaruhusu Ile dharau ya mke wa mfalme mara ya kwanza, akasema mwanamke huyu nitamtoa, nahitaji mtu atakayekwenda moja kwa moja kwa mfalme. Akafanya njia, Esther akaingia pale. He was there already. He was there. Alijua kuna hichi kitatokea, haiwezekani watu wangu kuuawa. Alikuwa pale tayari, akasema nitamleta mtoto wangu. Rabasaika. Na aliyeletwa pale alisimama kwenye nafasi yake, akasimama kwenye nafasi yake, akasema although I am a woman, na kama siruhusiwi kuingia, lakini natambua Mungu tunayemwabudu atafanya njia. Akasimama kwenye nafasi yake Esther. Kwa hiyo Esther alipelekwa pale kwa sababu Mungu alijua baada ya miaka kadhaa kuna hichi kitatokea. Akamleta mtumishi wake pale Esther. Biblia inaniambia wala sio kwamba alikuwa mzuri wa sura, hapana. Alisema alikuwa na uso mwema. Sema uso mwema. Alikuwa na uso wema, yani wema wa Mungu ulikuwa ndani yake. Mfalme alichoona, aliona ule wema tu, na katika wema huo Mungu akamfanya kuwa njia kwa wana wale Wayahudi. Haleluya! He is there, yuko hapo. Mungu anajua kuna pressure inakuja. Mungu anajua kuna HIV inakuja. Mungu anajua kuna shida ya ndoa inakuja. Atakuwepo pale tayari. Atakuandaa kwa brochure, katika brochure ambazo utasoma, utasoma, utasoma. Ukidumbukia pale utajua ehe, na ndio maana alikuwa ananiandaa kwa sababu he was there already. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa anaweka jaribu na mlango wa kupitia. Anaweka kitu na mlango wa kupitia. Maana ni kwamba he is a good architecture, ni mchoraji na mpango wa mipango ambaye yuko very smart. Ndio Mungu tuliyembeba ndani yetu. Unaweza kuhangaika kwa akili ya mwanadamu, nitapata wapi ada za watoto? Nitapona vipi kansa? Lakini alishachora mchoro, ameweka vizuri. Anasema nataka nitambulishe kwa mtoto wangu. Ataruhusu upitie maumivu, kwa sababu of course inapopita lile jaribu utapitia maumivu na machozi yatatoka. Wakati mwingine utafika mahali na kukata tamaa, lakini mwishoni anasema my dear, my daughter, my son, it was me wanted to introduce myself to you. It was me, ilikuwa ni mimi. Tunakushukuru, tunalibariki jina lako Roho Mtakatifu. Pokea sifa, utukufu na heshima na adhama, kwa sababu unastahili. Anasema majaribu, mfurahi sana mnapoangukia katika majaribu, maana anasema majaribu yanaleta saburi. Nini maana saburi? Saburi maana yake Kiingereza kinaniambia ite patience. Hey, ni subira. Saburi maana yake ni kwamba ni subira. Saburi maana yake ni endurance. Utakuwa mtu wa subira, utakuwa mtu wa matumaini, moyo wako utakuwa imara, kwa sababu katikati ya majaribu Bwana Yesu yuko busy kutengeneza mioyo yetu. Anajua mahali fulani kuna shida, moyo wako waweza kuona ya kwamba uko sawa sawa, lakini kuna shida kubwa sana ndani ya moyo. Kwa hiyo majaribu wakati wote yanaruhusiwa to shape your heart. Yamkini anajua hauna uvumilivu ndani yako, atakupitisha mahali akufundisha uvumilivu. Yamkini anajua kuna wakati unasema jina la Yesu, lakini actually sitambui maana na nguvu ya jina la Yesu. Atakupitisha mahali, ukitoka kwa kiasi fulani utatambua ukuu na uwezo wa jina la Yesu. Yamkini anatambua una shida, huwezi kuzuia kinywa chako, atakupitisha mahali, atacontrol your heart, moyo wako utakaa sawa sawa. Haleluya. Yuko busy kutengeneza mioyo yetu. Yuko very very busy kutengeneza mioyo yetu. Yuko very busy. Anasema hata kama tunafurahia neema hii chini ya baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, tunafurahia neema hii. Leo amekupa fedha, umekuja kushuhudia. Leo amekuponya ugonjwa, umekuja kushuhudia. Ukipiga magoti ukaomba, Mungu anakusikia kwa sababu uko chini ya kavu ya baba yako wa kiroho Nabii Sanga. Ndio maana ukisema Baba katika jina la Yesu, you feel that the Christ, baba yako yuko hapa, unaongea naye kama unavyoongea na mwanadamu mwenzako, kwa sababu uko chini ya cover, uko chini ya cover. Mtumishi wa Mungu Yakobo akasema ni katika neema hiyo tunafurahi iliyo ndani ya Kristo, lakini pia mfurahi mnapopita katika dhiki, kwa sababu kazi ya dhiki ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo.
Yuko bize usiku na mchana, anakutengeneza kwa namna hiyo. Mimi wakati mwingine nasemaga unaweza kupitia kitu baada ya kutoka ukaona uzuri wa Kristo kiasi kwamba ukasema anyway, hatuwezi kuwa tunaomba majaribu yatupate, lakini majaribu wakati mwingine ni kitu kizuri. Wasema kweli hichi ningeambiwa Neema unaomba hichi kikupate, ningesema hapana. Frankly speaking, nisingependa kabisa nikipate, nikichowahi kunipata kwenye maisha yangu. Lakini unapotoka pale, unapovuka ng'ambo, unasema hii kama ni hivi basi hatuwezi kuomba majaribu. Hapana. Sidhani kama kuna mtu anataka kuja kuomba majaribu. Ndio maana akatusisitizia ya kwamba furahini, akijua kwamba watu huwa hatufurahi kusikia kwamba utapitia jaribu fulani, si ndio? Haufurahi kusikia kwamba yamkini Mungu akaruhusu ajali siku moja kwenye maisha yako, labda mguu ukavunjika, kumbe alikuwa anakufundisha kitu. Usingependa kufurahi kusikia kitu kama hicho, si ndio? Lakini unapokuwa unapitia baada ya kutoka kwenye jaribu, utauona uzuri wa Kristo. Na hata ukiomba na kuhubiri siku nyingine, utamaanisha unachokisema. Akija mtu mwenye shida kama uliopitia, utaona, utachukua nafasi yake, utavaa nafasi yake, utatambua huyu mama ana shida kweli, kwa sababu nimepitia kitu cha namna yake. Utatembea katika mawazo yake, utatembea katika mawazo yake, utakuwa msaada kwa mama huyo, utakuwa msaada kwa baba huyo, utakuwa msaada kwa binti. Haleluya, haleluya. Yamkini ukaolewa kwa miaka 45, miaka 45 katika hiyo shule. Naamini Mungu amekupitisha shule nyingi sana. Hata akija binti ana miaka 35 analia machozi, anasema mimi sijawahi kuolewa kabisa, wala sioni dalili yoyote. Utakuwa na cha kumweleza huyu binti. Utakuwa na cha kumweleza huyu binti. Yamkini ulichelewa kupata watoto, akaja mwanamke analalamika sijawahi kuzaa, ukamwambia tazama, nina miaka 50, mtoto wa kwanza wangu wa kwanza na miezi 6 ndio huyu hapa, una miaka 35. Hebu mshikilie huyu Yesu, endelea kumshikilia huyu Yesu. Ana sababu kwa nini akupitishe, ana sababu kwa nini akupitishe. Hakika usiruhusu majaribu yavunje uhusiano wako na Kristo. Wakati wa majaribu ni wakati wa kuomba sana, wakati wa kushikilia pindo, maana yeye ameahidi ya kwamba unapopitia yeye anakuwa pamoja na wewe. Unapotaka kuzimia, anasema anakupa nguvu, anakutia nguvu, anakutia nguvu. Haleluya. Hata kama ikibidi kutambaa tambaa, lakini usiachie hilo pindo. Tambaa, usiachie hilo pindo. Amekupitisha hapo kwa sababu kuna watumishi wengine wa Mungu wamepita kwenye huduma. Unaweza kusema nimeanza huduma kwa fahamu zangu na kwa akili zangu ndio maana sijafanikiwa. Mungu alikupitisha pale ili ya kwamba ukikutana na mtu mwingine anataka kuanzisha huduma kwa fahamu zake uweze kumsaidia vizuri. Utapita kwenye shida, utapita kwenye shida, utafanya huduma. Hata mlo tu wa familia itakuwa ni shida, hata kuvaa nguo itakuwa ni shida, itakuwa ni matusi huku na huku, kashfa kutoka sehemu mbalimbali, hata wachawi watashambulia hilo kanisa. Utapitia shida, utapitia, lakini katika kupitia, kwa sababu unamtafuta Mungu kwa nguvu, ukiwa katika ile shida utashtukia umefika mahali kama hapa, umekutana na Nabii Sanga. Nimefika hapa umechoka, hata nguo za kubadilisha hakuna, hata nyumbani hakuna chakula. Unakutana na neema namna hii, wewe utafanyika kuwa mwalimu mwema kwa vijana wengine ama watumishi wanaoanza huduma bila kusikia sauti ya Mungu kwanza. Watumishi wanaotangulia kabla ya kusikia bosi anasemaje. Kuna watumishi wanatangulia wao, wanategemea Yesu Kristo afuate nyuma. Hapo utaweza kuwa mwalimu mzuri wa kusema hakikisha kwamba Yesu Kristo anatangulia mbele, alafu wewe unamfuata. Utakuwa mwalimu mzuri kwa wengine. Anakutengeneza. Kila kitu kina wakati na majira, lakini tahadhari sana, usijaribu kutafuta msaada shortcut. Kile kitu kitajirudia tena siku nyingine, kwa sababu mbele za Mungu hakuna kitu ambacho Mungu anaruhusu kipite tu hivi hivi bila kuwa na faida.
Anaporuhusu jaribu kwako, lina kitu ambacho Mungu anataka upate kwenye ile jaribu, halafu upite usonge mbele, ukutane na kitu kingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiruhusu changamoto zako zivunje mahusiano yako na Kristo. Kama mwingine alikuwa anakesha na kuomba, anapopitia jaribu kuomba inakuwa ni shida, anaanza kuvunjika moyo, kila siku analia. Ukitaka kulia, nenda kwenye madhabahu yako nyumbani, nenda kalie machozi usiku na mchana, hata kama unakosa maneno ya kuomba, lakini ita tu jina la Yesu, mwambie Yesu, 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 Yesu. Jita tu jina la Yesu, hata kama hamna maneno, kwa sababu wakati ule kinachoendelea ni mishale mingi ya mawazo ya kuchanganyikiwa, mishale ya kuchanganyikiwa. Adui anatumia ile changamoto kukupima na kukusukasuka namna hii. Unapokosa neno la kuomba, wewe ita tu jina la Yesu, ita tu jina la Yesu, ita tu jina la Yesu, ita tu jina la Yesu. Haleluya. Naamini kuna mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa. Kama umempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tambua kwamba limeachiliwa si kukuharibu, ameachilia kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama pale ulipo. Kumbuka jambo moja, ya kwamba ikiwezekana kutambaa utambae. Ikiwezekana kutambaa utambae. Inawezekana mwingine uko mahali hapa, baada tu ya kutangaza kwamba nataka kumtumikia Mungu, ukaenda mahali sahihi, hapo ndipo vita ilipoinuka. Kila mahali vita imeinuka. Yamkini kama ni mwanamke umetangaza kwamba nataka kumtumikia Mungu, vita ndipo ilipoinuka, na vita sio kawaida. Endelea kumshikilia Yesu. Endelea kumshikilia Yesu. Endelea kumshika Yesu. Mwambie Bwana Yesu, nafsi yangu naweka pembeni. Nafsi yangu naweka pembeni na kushika wewe peke yako. Nimesema ikiwezekana kutambaa utambae. Ikiwezekana kutambaa utambae, lakini endelea kushika hili pindo. Nasema hivyo kwa sababu ninamaanisha nimepita, najua. Endelea kushika hili pindo. Endelea kushika hili pindo. Hakika Yesu ni mwaminifu. Hakika Yesu ni mwaminifu. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe unanijua, unanielewa, unaujua moyo wangu, unaujua moyo wangu, unaujua moyo wangu. Nakabidhi moyo wangu mikononi mwako, nakabidhi mawazo yangu mikononi mwako. Bwana Yesu, najikabidhi mikononi mwako, najikabidhi mikononi mwako. Wewe unanijua vyema, unanijua vyema, unanijua vyema, unanijua vyema. Ninalibariki jina lako. Asante Yesu, maana hata kwa haya ninayopitia wewe umeruhusu. Nipo tayari, nipo tayari. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa kuinua imani yangu siku ya leo. Ninalibariki jina lako, ninakutukuza, ninakuinua. Nimetambua kwamba ni wewe umeruhusu. Nimetambua kwamba unanipenda. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tawala moyo wangu uendelee kukushika wewe. Tawala nafsi yangu iendelee kukutafuta wewe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, tunakushukuru. Pokea sifa, utukufu, heshima na adhama, maana umestahili peke yako. Pigie Bwana Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.